Mkuu wa Chuo cha Kijeshi cha Sayansi za Tiba Meja Jenerali Mhize amesema kuwa miongoni mwa wahitimu wanaomaliza katika chuo hicho tayari wamekwisha waondoa wahitimu 8 kwa utovu wa nidhamu. Hayo ameyasema leo jijini Dar es Salaam katika mahafali ya 8 ya Chuo cha Kijeshi cha Sayansi za Tiba.
Naitwa Meja Jenerali Mhize, mimi ni commandant wa Chuo cha Sayansi na Tiba ya hapa jeshini. Leo ni siku yetu kubwa ambayo tunaadhimisha mahafali ya kuwahitimu wanafunzi wetu wa clinical officers na wauguzi, na hii ni mahafali ya 8 tokea chuo kimeanzishwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanafunzi idadi ya wauguzi na maafisa tabibu watakao kuwepo hapo itakuwa ni zaidi ya kama 200. Kwa hiyo ni mahafali kubwa sana ambayo inapaswa kuwekwa kwenye kumbukumbu za chuo, kwani tunaenda kuongeza idadi ya wataalamu katika fani ya tiba wizarani na hata jeshini. Na kama mnavyofahamu kwamba swala la afya nchini ni la kipaumbele ambalo Mheshimiwa Rais amelitilia umuhimu, anatengeneza hospitali nyingi na hivyo wataalamu wanahitajika kwa aina mbalimbali. Sisi tunatengeneza wataalamu wa tiba, wataalamu wa fani za meno, wa mortuary, maabara na mazoezi ya viungo. Lakini kwa mahafali hii ni afisa tabibu na wauguzi. Hii ni mahafali ya 8, na ujumbe ulioko naopeleka kwao ni kwamba wafanye kazi kwa bidii, wakielewa mahususi kwamba Rais ametilia na ameweka kipaumbele afya kwa jamii, na sisi tunamuunga mkono katika hilo, na hawa vijana pia waende waelewe kwamba Rais ametengeneza ajira kwao na amefungua hospitali nyingi ambao wao wataenda kuzitumikia. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu kama umepewa kipaumbele na Rais halafu wewe usiende kufanya kitu cha muhimu, itakuwa wewe sasa humsupport Rais. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kwamba afya ni moja ya nguzo muhimu ya nchi yoyote ile. Wananchi wake wakiwa na afya, basi nchi inakuwa na uchumi imara. Kwa hiyo natawasihi wataalamu wetu, mara nyingi huwa tunawatuma katika maeneo mbalimbali. Tunawatuma katika kambi za jeshi na tuna train wanajeshi na raia. Kwa hiyo nina imani kabisa katika sekta hii iliyopo leo wanajeshi ni wachache kuliko raia. Raia ni wengi mno. Chuo chetu kwanza kina sifa ya kuwa ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo kwa ni chuo cha kwanza, watu wanaokimbilia kuomba na nafasi kusoma hapa ni wengi mno. Kwa hiyo mchango wetu kwa jamii unaonekana dhahiri kwa sababu maombi ni mengi kuliko uwezo wetu. Kwa hiyo kwa misingi hiyo nina imani kabisa hawa wataenda kulitumikia vyema taifa huko vijijini. Wataalamu tunaotoa hapa wengi sasa hivi ni katika ngazi ya vijiji na wilaya. Kwa hiyo ninadhani watatawanywa kufuatana na hitajio la Wizara ya Afya kila mahali nchini. Teknolojia inayotolewa hapa sio kisiwa. Tunafuata mitaala ya Wizara ya Afya ile ile kwa sababu wanaenda kufanya kazi katika Wizara ya Afya, chini ya Wizara ya Afya na miongozo ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo teknolojia iliyoko huko wizarani ndio hiyo inayofundishwa hapa. Sisi ni sehemu tu ya kusaidia kutoa elimu. Kwa hiyo teknolojia inatolewa na miongozo inatolewa Wizara ya Afya, ikija hapa kwetu sisi ni kuimplement. Wataalamu tuliotoa mwanzoni tulikuwa tukitoa chache chache, mpaka sasa hivi takwimu zinaonyesha kuanzia 900 na tokea tumeanza. Kwa hiyo nadhani na karibu 1000. Swala tunalosisitiza hapa nidhamu kwanza. Haiwezekani sisi tukafundisha wezi. Tukisha kubaini wewe ni huna nidhamu, mwizi, sijui unavuta bangi, mlevi, siku ya kwanza unaondoka. Katika wahitimu hawa tumewaondoa kama 8 ambao walikosa nidhamu hizo ambazo tulikuwa tunahitaji kama chuo. Kwa hiyo kuna wanahitimu kama 8 tuliwaondoa mapema tu baada ya kubaini kwamba hawana nidhamu, walevi, sijui wana tabia za kuchelewa, dharau, matusi. Au hata haiwezekani wewe unaenda hospitalini unaanza kutukanwa, unapokelewa na matusi au unakuta mlevi. Kwa hiyo hii kitu hatu entertain. Kwa hiyo chuo chetu kinaongoza kwa nidhamu. Hiyo hamna shaka katika hilo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Valerian Masawe, ni muhitimu wa Diploma in Nursing katika chuo cha kijeshi Lugalo. Nina furaha kubwa sana leo. Nina furaha kubwa sana leo, na pia ninawasihi wenzangu ambao wameweza kuhitimu leo waweze kuitumikia jamii na hata taifa zima, kwani afya Ni muhimu kwa kila binadamu. Changamoto kubwa ambayo tumeiona ni kwamba kuhusu swala zima la ajira. Ajira kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto, kwa hiyo inabidi kwamba serikali ihakikishe inatuangalia kwa jicho la pili.
Jina langu naitwa David Martin Lupi, ni mhitimu wa chuo cha afya cha Military College of Medical Science, Diploma in Nursing. Kwa taaluma hii inahitaji moyo sana, inahitaji moyo wa upendo sana. Kwa hiyo nimejipanga, lakini pia inahitaji moyo kwa ajili ya kujitolea kusaidia wagonjwa kwa moyo wote, na najisikia vizuri, tunajivunia kwa kipengele hiki, japo ni kigumu sana wakati wa utendaji wa kazi, na ndio maana hata mkufunzi mkuu amesema kwamba inahitaji moyo na inahitaji uvumilivu mkubwa wa kuweza kuitenda kazi hii.